Wakati tunaendelea kutatua matatizo ya papo kwa papo, lakini tukapata taarifa nyingine pia kwamba mzee wangu huyu, mzee nani?
Mzee Musa
Mzee Mbwaga. Mzee Mbwaga ni wa kijiji gani?
Iwaranje,
Iwaranje. Iwaranje kata gani bwana?
kata ya Magamba,
Kata Magamba. Mzee Mbwaga wa Iwaranje kata Magamba, yeye alikamatwa na mgambo huyu hapa. Alikamatwa na mgambo huyu hapa kwa amri ya kaimu mtendaji wa kijiji huyu hapa, kaimu mtendaji wa kijiji, kwa kosa la kwamba mzee Mbwaga na uzee wake huu kamtishia mgambo. Sasa mgambo mwenyewe unaota ana afya. Sasa mzee kamtishia kwamba wewe unakuja mitaani kwetu huku utaipata. Sasa utaipata, hakusema ataipataje. Kwa hiyo wakaenda wakamkamata mzee, wakamlaza kituo cha polisi Itaka. Kwa umri huu mzee ana miaka mingapi?
miaka 68,
Miaka 68. Akalazwa kituo cha polisi kwa uonevu tu. Halafu kesho yake walivyomtoa wakampeleka ofisi ya kijiji. Huyu bwana akamtoa mzee nje pasa, njoo tuelewane, njoo tuelewane. Katika kuelewana kule ndipo akamuomba shilingi 290,000. Mzee ulizopataje zile hela?
niliuza ng'ombe.
Alienda kuuza ng'ombe. Hujui ng'ombe huyo angeweza kusaidia kusomesha watoto. Mzee hawezi kulima, pengine angeweza kusaidia kununua chakula, kulisha familia yake pale, lakini ilibidi auze ng'ombe ili aweze kuwahonga hawa mabwana. Ni kosa la kuhonga, sawa. Waandishi wa habari mngeweza kuuliza kwamba sasa hili kosa la kuhonga si ungepeleka mahakamani tu. Sasa hapana, huyu mzee tukipeleka mahakamani bado anahitaji fedha yake. Je, hii kesi ikienda mahakamani, mahakama itamrudishia fedha yake? Kwa hiyo hawa mabwana watuhumiwa wakaomba wazirejeshe fedha hizo shilingi 290,000 ambazo walichukua kwa huyu mzee, na kuahidi kwamba hawatamfuatilia tena, hawatamfuatilia tena mzee. Hatutaki mfike kijijini mwanze kulipizana kisasi tena, kwa sababu nyinyi ni viongozi, mgambo na kaimu mtendaji. Hakuna kulipizana kisasi. Mmekubali hapa mbele ya sisi wawakilishi wa serikali kwamba mambo haya tusiyapeleke mahakamani, mpo tayari kurejesha fedha mliomchukulia mzee. Sasa tunamaliza, tunarejesha hizi fedha. Hizi fedha ni shilingi 290,000. Mzee, si ulitoa shilingi ngapi? 290,000. Naomba nikukabidhi. Pokea fedha zako hizo. Sasa zihesabu. Nipe mkono bwana.
Hesabu niendelee kuhesabu, si nimehesabu.
Ulishahesabu eh? Hesabu taarifa. Pale utakapoona unaonewa, tafadhali leta taarifa TAKUKURU iweze kukusaidia. Na nitumie fursa hii kuwaambia Wanasongwe wote ambao watajikuta wameonewa na viongozi wa serikali wasisite kuleta taarifa TAKUKURU kwa kunipigia simu mimi mwenyewe. Simu zangu nimezitangaza mara nyingi sana, au kwa kufika ofisini, au kwenye ziara zetu tunapopita huko, tutakutana nao huko, watuletee taarifa. Kama mzee wangu Mbwaga hapa alipiga simu tu, alipiga simu tukamwambia njoo tuyamalize, leo tumemaliza. Kwa hiyo nendeni kwa amani.
Mimi naitwa Sifa Mbwaga, natokea Mbeya. Baada ya kupata hizo taarifa kwa mzee wangu kwa kunyanyaswa na kufanya hivyo mpaka kauza ng'ombe, nisikitika sana. Nilikuwa sina hata msaada wote wa kufanya, lakini nishukuru tu serikali kwamba serikali ipo na kweli naona. Baada ya kupata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, hebu lifuatilie hili jambo kwa umakini zaidi. Bado ndio maana tumefikia huko. Nafikiri kwa kutokana na msaada wa TAKUKURU na mpaka issue ambayo kulikuwa imeshaenda, kwa sababu tayari kumeshageuzwa kutoka kwenye mchango ambao ndio wa sekondari shule ya msingi shilingi 900 kuja kulipa 290,000. Yaani Haikutujia vizuri sana, ilitustua kidogo, lakini TAKUKURU pamoja na hivyo wametusaidia baada ya kuwasiliana nao mpaka kufika hapa na kurejesha. Nafikiri hii ni amani na pia ni upendo. Watu wengine wasi zidi saidi, watu wengine wanaumia huko vijijini tu, pamoja na kuumia kwao huko vijijini huko, lakini hawana kwa kwenda sehemu yoyote ile. Kumbe hao ni watu tu, ni marafiki. Hizo ofisi ziko kwa ajili ya hao watu wahusika ambao wanaonewa wengine zaidi ya huyo aliyeonewa.
Haya, mwe safari njema. Kama kuna tatizo lolote nipigieni simu.
Mzee Mbwalu, maneno yameisha.
Yameisha bwana.
Haya, asante sana.
Hiyo ilikuwa ni kero yangu.